Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana baada ya video ya Paula na video ya Fahyma kuwa zimeletwa hapa, wote wakiwa na bleach kichwani. Na by the way aliyeanza ni Paula, then Fahyma akafuata. Kwa hiyo wote sasa na bleach, mmoja kaweka rangi ya cream ambaye ni Paula, lakini Fahyma yeye katia rangi ya pink. Kwa hiyo hapa watu wanaulizana kwamba nani ambaye kapendeza zaidi. Huyu akaja akasema kwamba nyie mnaosema mwenzenu mbaya, je, nyie mmejiangalia kwenye kioo? Yakaja akasema anashindana na watoto wa 2000 wakati yeye ni shangazi, kwa sababu kwamba Paula kapendeza jamani. Hiki kidudu mtu kama anajikakamua sana. Yakaja akasema Mungu akusamehe sana, unaonekana una maisha magumu mno. Kwa sababu kwamba Fahyma anatumia nguvu nyingi sana kumuiga Paula, kila anachokifanya dada kama apendwi ni aupendwi tu. Rayvanny kwa Paula hajiwezi, sema ndo hivyo tu, kikwazo sasa hivi ni Marioo. Anasema shukuru hilo, wewe ndunje mashavu kama unapuliza moto. Naye akaja akasema makasiriko tu hayo, sawa dada wa Rayvanny. Kwa sababu kwamba alafu wote wamealikwa kwa Bugatti, yani pambe tu. Akaja akasema Fahyma kiboko yao bwana. Ya mwingine akaja akasema kwamba wewe acha kumlinganisha Paula na huyo mzee. Anasema kwamba hana mvuto wa kunyoa kichwa, kama ndo shangazi atabaki kwa shangazi tu. Kwa sababu kwamba nimetoka kuangalia akaunti yako, kiukweli ni huzuni sana. Wewe ndo unamtukana Fahyma. Yeah, so watu hapa naona mtu akirusha dongo, mtu anazama kwenye akaunti na kumwangalia. So hapa anasema kwamba wewe ndo unamtukana Fahyma. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ndo mzuri, kwa sababu kwamba Mbilikimo hajiamini, mapenzi atamuua Mbilikimo. By the way, Mbilikimo ni Fahyma. Akaja akasema kwamba hivi tokea umeanza kumtukana umewahi kupata nini ndugu yangu? Kwa sababu kwamba Paula akapendeza sana, huyu binti ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba watu wachie Paula mzuri tu. Akaja akasema pia kwamba Paula Fahyma, alafu kila atakachofanya Fahyma anamuiga Paula. Kwani Paula ana kipi? Au ndo msichana wa kwanza kunyoa bongo? Mnanikera sana. Mdada wa watu asifanye kitu kamuiga Paula. He, mnakera jamani. Yaani mnaboa shenzi zenu. Yakaja akasema Paula mule mule bwana. Ni mzuri sana. Sisi watoto wa mwaka 2000 bwana, tupewe maua yetu. Kwa sababu kwamba Paula ni mzuri mwenyewe. Paula si ndo mwenyewe hakoseagi. Kwa sababu kwamba wanauliza nani kapendeza, wanadhani Paula ni mzuri hasa, wanakazana Paula ni mzuri hasa, hilo ndo jibu. Yakaja akasema kwamba sasa huko kupendeza si ndio kutoa uzuri kabisa, ni mzuri bwana. Kwamba sasa huko kupendeza ndio kunatoa uzuri kabisa, ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba nyie Paula akicheka tu do ni mzuri. Yakaja akasema jamani, mwacheni Paula, msimfananishe na huyo Fahyma. Huyu mwingine pia akaja akasema Paula ni mzuri kuliko Fahyma. Kwa sababu hapa naona watu wengi by the way, Paula Paula. Paula ndo mzuri, Paula Paula Pau Pau. Okay. Paula kashinda bwana. Fahyma ni kiboko ya kamwizi kabwana za watu, shindwa pepo, shingo refu kama giraffe. Anasema kwamba kidomo ni kama kinatoa asali kwa chupa. Akaja akasema pia kwamba kakuibia wewe, ukiona mwizi kaingia utawala, kwamba kaingia utawala basi ujue nyumba haina mlango hiyo. Do. Yakaja akasema alafu wewe una mdomo kama uchi wa mtu. Jamani, okay. Mwingine pia akaja akasema Fahyma jamani, sijui kawakosea nini watu, kila sehemu wanakikosoa tu. Yakaja akasema tatizo ana maringo sana, kwa sababu kwamba amewazidi sura ndio maana wanaumia. Anasema kwamba ona kwamba unamchukia mtu na amekuzidi maisha, watu wanachekesha sana ise. Kwa sababu kwamba jamani, sema huwezi.
kupendwa na watu wote, hata hao wanaomchukia hawasaidii chochote. Kwa sababu kwamba Paula ni mrembo sana, Fahyma hamfikii, japo Fahyma Paula ni mrembo sana, Fahyma hamfikii, japo Fahyma ana uzuri wake. Yakaja akasema ndo umesemaje sasa? Huyu akaja akasema Paula huyo bibi hapana, mashauzi kibao na uso mfupi. Yakaja akasema mfupi kama kimba la asubuhi. Kasa kwamba mimi nawasumbulia tu, mimi nawasubiria tu kesho. Kesho kutwa kwa Zai. Anasema maana wote wamealikwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Paula ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Fahyma si ni wifi yako kabisa wewe. Anasema kwamba nimelia sana jamani. Akaja akasema pia kwamba hata mmoja hakuna aliyependeza, au shetani tu. Akaja akasema washamba wa video kila mtu ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Mbilikimo kila siku yeye ni mtu wa kuiga, bila Paula Mbilikimo hatoboi. Mbilikimo ndo Fahyma. Yakaja akasema kumbuka na wewe utazadia, sema chochote ila usikufuru maumbile ya mtu. Yakaja akasema Pau naye ni mrefu. Paula naye ni mrefu. Kwa sababu kwamba jamani, wanavyo mtukana kama vile wao wamekamilika. Yakaja akasema kwamba mke mwenzangu. Yakaja akasema ila jamani, acheni ukweli usemwe tu. Paula ni mzuri, huyo mwingine ni huruma za kibinadamu zinatumika. Yakaja akasema kwamba Paula wangu ni kazuri sana ise. Yakaja akasema we Fei wangu mzuri bwana. Yakaja akasema kwamba wasikiliza Watanzania dada, wao pia wana macho sio mimi tu. Yakaja akasema Paula nilijua tu watu wata copy. Mwingine pia akaja akasema Paula ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Paula msimfananishe Paula na vinyesi vya nguruwe poli. Yakaja akasema wanawake bwana, sijui kwa nini hatupendani.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.